Ndio nilichoijia.
Mmefanya balaa.
Walowahi kuniuliza mapema niliwaambia hawa wamekoswa koswa wana mbili, lakini kuanzia tatu kuendelea mapema nilizungumza na niliposti kwenye Instagram yangu nikasema leo mimi sina pressure, mapema kabisa.
Yanga imeonyesha ukubwa wake Afrika sasa.
Ya, hii ndo Yanga inajulikana. Yale maneno maneno yashakwisha. Na bado hii trailer tutakwenda huko huko Kongo, tutafanya maajabu safari hii. Huko huko Kongo.
Hii ndo maana halisi ya timu kubwa.
Ndo maana yake. Ndo maana yake. Hii timu kubwa. Wale Mazembe zamani ndio ilikuwa kubwa. Kwa hiyo limebaki jina lao tu. Sasa hivi Yanga ndo kubwa.
Kwa hiyo Mazembe mmewageuza kuwa wazembe.
Ndo maana yake. Wale wamesema
Wazembe dada zetu wa Kikongo.
Wale ngoja. Wale walisema kwa Mkapa hatoki mtu, wakasahau kufunga milango.
Wakatoka wao. Hatuwezi fungwa na wauza vipodozi. Wauza vipodozi hao.
Lakini mna wachezaji kutoka Kongo.
Haijalishi, lakini akija Bongo hapa hatumii vipodozi.
Kule Kongo Dabi ya Kongo.
hatumii vipodozi.
Hapa tena tuwaonyeshe
Mmeonyesha
limetembea leo. Boli limetembea. Wametepeta.
Mpaka Kisinda leo anapiga shuti la goli kabisa. Umeliona? Na Aziz Ki lile limegonga mamba limerudi ndani. Ilikuwa goli la ngapi ile? La nne. Na washukuru, umesikia refa alikuwa anabeba sana. Umeelewa? Zile faulu zetu alikuwa hazioni. Za kwao ndio alikuwa anaziona. Ina maana alikuwa anatafutia magoli ili mradi milioni ngapi zile wachukue wao. Lakini sasa sisi tunachotaka mama awape adhabu wale waliokosa milioni 5 5. Awape adhabu na tuongezee sisi.
Dada njoo.
Tumetoa funzo kaka. Yaani nina furaha. Yaani sopita kifani. Yaani nashinda hata kuzungumza. Najisikia furaha.
Nani amekufurahisha sana leo?
Timu nzima. Timu nzima.
Ulitegemea hichi ambacho mmekifanya?
Yaani nilitegemea tangia muda, tangia tunaingia, nilitegemea tunafunga. Yaani nina furaha.
Asante.
I love you Nabi.
Simba tumesafisha uwanja wetu.
Simba hajawahi kufunga Mazembe hata mechi ya kirafiki.
Nasema hivi.
Yanga Afrika ameonyesha ubora wa mashindano. Hatuongei.
Ngoja baba, Tumesafisha uwanja wetu wa kwa Mkapa.
wachezaji uwanjani shehe.
Jana Simba inataka kuuharibu. Wamepigwa tatu. Sisi tumesafisha uwanja wetu, tumewapiga tatu. TP Mazembe. Tunaomba Simba mtusamehe, tumepigwa goli moja. Tulitaka tatu zenu zirudi. Tatu kavu. Mama Samia, tupe hela yetu. Milioni 15 mama.
Tunasema ni kwamba usajili hauongopi. Leo jana umeona mpira aliocheza Sawadogo ni mpira wa kawaida shehe. Ukimchukua Sawadogo na huyu nani kiungo wa Yanga yule anaitwa nani? Mauya. Hawaendani shehe, Mauya anajua. Ukiangalia Yanga kazi walioifanya leo, yani kibanga la Litombo. Kuna mtu anaitwa Ustazi Maharimu Shehe Al Habibi Khalid Aucho Shehe. Allah mpe nini? Mungu ambariki.
Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza Mazembe anakufa katika nchi hii. Kwa mara ya kwanza Mazembe goli 3 haijawahi kutokea. Historia imeandikwa leo. Mazembe kwa mara ya kwanza bingwa mara 5 wa vikombe vya Afrika, kafa mara 5. Al Ahly amekufa.
Mazembe kakutana na cha wananchi.
Leo kibuki mkali sana. Na hii salamu mwaka huu tunaleta kombe hapa. Kombe linakuja. Kombe linakuja. Kombe linakuja la shirikisho. Mwaka huu kombe linakuja. Target yetu kombe lije. Target ya kombe lije nchi. Sio kwa finali.
Mnakuwa mabingwa wa shirikisho.
Nchi kwa mwaka huu tunaleta kombe hapa. Sisi mwaka huu tumepewa kazi na rais. Rais katupa kazi, tumetimiza. Mwaka huu kombe linakuja hapa. Mwaka huu kombe la shirikisho mwaka huu.